Gilly Bonny Online TV.
Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Shalom. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa maridhiano kule tuna salamu yetu, si mnaikumbuka? Tanzania yetu, sema amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais anaifahamu, ameitikia vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotambulishwa kwa jina, mimi naitwa Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ambayo muasisi wake yupo mtu wa tatu kutoka hapo ulipokaa, na tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri na anatufuatilia. Pamoja na hayo, mimi ni naibu mkurugenzi wa Hamasa Tanzania wa jumuiya hiyo. Kipekee kwa ajili ya kutunza muda, nitambue viongozi wote ambao mpo hapa na ninaheshimu uwepo wenu na nashukuru. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama mjumbe. Mjumbe nimetoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani, aliyenituma ni Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum. Na Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu ambaye madrasa unaifahamu na kanuni za utumwa unajua. Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta ujumbe. Nitakayoleta ujumbe ukiwa umekwenda sawa sawa, huo ndo ameuleta Sheikh Alhadi Musa Salum. Ikiwa nimekosea kidogo, basi itakuwa ni mimi Mheshimiwa Rais, sio yeye. Jumuiya ya Amani, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inachukua fursa hii kwanza kumpongeza ndugu yetu Mwamposa na mwenzie kiongozi wetu Maboya. Hawa ni machungaji wa askofu, ni watu wema sana. Jumuiya ya Maridhiano na Amani inashukuru kwa muda ambao mmekuwa mkishirikiana nayo kwa kazi nzuri. Ndugu yangu Maboya pamoja na utukufu wake wote, lakini simu yangu mimi mnyonge niliosimama hapa nikimpigia haachi kupokea. Kwa hiyo kule kwetu tumesomeshwa sisi jubilatil qulubi ala hubbi man aksara ilahia. Hiki ni kindengereko, mnisamehe. Umeumbwa moyo kumpenda mtu anayeutendea wema. Yaani hata wewe kwenye maisha yako ukiona unapata tabu ya mahusiano na mtu, wewe mtendee wema, automatic atakupenda. Iwe mkeo, iwe mwanao, iwe ndugu yako, iwe jirani yako, wewe mtendee wema tu, atakupenda. Na kwa sababu umemtendea wema, basi tunafundishwa tena vile vile kwamba man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, binadamu mwenzio akikutendea mwema una wajibu wa kumlipa. Sio mtu anakutendea wema wewe hata kushukuru huwezi, hiyo inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako, mkutano huu ni wako. Sisi kwenye maridhiano mpaka sasa hivi tunashukuru namna mambo yanavyokwenda, unavyoendesha nchi hii. Kubwa zaidi tunawaambia Watanzania kupitia jumuiya yetu hii kwamba kwa umri ambao mtu mzima uliyekaa hapa, si rahisi sana kwa wakati huu kudanganywa. Si rahisi kwa sababu macho unayo, akili unayo. Nchi yetu ni tofauti takriban na nchi zote zinazotuzunguka, tofauti. Kule kote watu washaonjana kule. Ninaposema washaonjana umenielewa. Lakini hapa kwetu ndio kimbilio lao. Kazi hii kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais kwa kujishusha, kwa kuja kushirikiana na watu kama sisi ili aone nchi inakwenda, mambo yanakwenda, amani yetu inakwenda na kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kazi ya hii anayofanya mama, sisi jukumu letu ni kumtunza kwa kumuombea dua. Yeye anachokifanya sisi hatuwezi. Sisi kazi yetu iwe kumuombea dua ili aone tuko pamoja naye, sio kumpiga vita, kumpinga au kumzodoa, ni kumuombea dua, Kwa sababu anaolifanya ni kubwa. Na nakwambieni ndugu yangu, ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya neno rais na neno rahisi. Wengi mnachanganya hapa. Wewe ukisikia mtu rahisi unaona hiyo si rahisi tu. Urahisi kazi, ndugu zangu. Ukitaka kujua urahisi kazi, chukua fomu mwezi wa 10 kaombe urahisi uone. Ndio utajua huyu mama alifanya kazi gani na Mheshimiwa Magufuli mpaka wakafika hapo walipofika. Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu, kushukuru ni kitu kizuri. Tunavyoshukuru ndivyo Mungu ameahidi kutuzidishia. Tunavyokaa kama hivi tukazungumza tukacheka, zamani haikuwa hivi. Ilikuwa mimi kukaa na askofu anahisi amekaa na mtu mfuga majini, au sio jamani? Na mimi naye nikikaa na askofu naona nimekaa na mtu mnuka nguruwe, au sio? Lakini tumefika mahala kwa msaada wa Mheshimiwa Kikwete, msaada wa Mama Samia na serikali yake, wametuunganisha huku wakitufuatilia, wakituchunga chunga. Tukumbuke kwamba amani haikuja kwa njia ya mkurupuko, amani imetafutwa na tuna wajibu wa kuitunza. Wajibu wetu kuitunza amani kwa ushirikiano kama huu, ndugu zanguni. Msione rais mimi na midevu yangu hii na kanzu yangu kuja kukaa pale. Sio rahisi hiyo. Zamani ilikuwa hata nyinyi wote mngenikimbia humo. Ushe katoka wapi tena? Au sio jamani? Lakini hapa tumewezwa vizuri, tumetengenezewa misingi mizuri ili tujikumbushe sisi ni wamoja. Dini yako wewe isiwe sababu ya mimi kukuchukia, wala dini yangu mimi isiwe sababu ya wewe kunichukia, kwa sababu watoto wetu maisha yao, watoto wetu sisi, athari itakayokuja kuwakuta baadaye ni matokeo ya ujinga au uzuri tuliofanya sisi. Kwa hiyo maisha haya yanatutegemea sisi, tuna wajibu. Mfahamu hivyo ndugu zangu, tuna wajibu. Msifike mahala mkaona amani ni upuuzi upuuzi tu, mtu tukinukishe, tukinukishe. Haya, kikishanuka hapa wewe unaenda wapi? Sasa mtu kasema tukinukishe na watu tumesikia sawa. Vyombo vikasema inawezekana hii tukinukisha tujaelewa vizuri. Tumchukue bwana tumpeleke mahakamani akafafanue hii tukinukisha, tukielewana iwe basi, imekuwa nongwa. Si utaratibu tu. Kuna tatizo jamani? Si utaratibu. Nchi yetu ni ya sheria ndugu zanguni. Kwa hiyo tufike mahala wote wote wote, na mliokuwemo ndani, mliokuwepo majumbani kwenu, popote ulipo, usifanye masihara na amani ya nchi yetu. Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama. Ndugu zangu, ndio urithi tuliobaki nao na maisha yetu ni haya haya. Tujifunze kuvumiliana, tujifunze kusikilizana, tujifunze kukubaliana, kuto kukubaliana. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mamangu Samia Suluhu Hassan.
Naomba tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio sababu niliyokuambia tangu awali kwamba tumefurahi sana na ujio wako. Umetukusanya mataifa mbalimbali, dini mbalimbali. Yote hii ni matunda ya uongozi wako mahiri sana. Nakotoka mie na Mwamposa tukifurahi huwa tunaishia kulia. Sasa naogopa Mwamposa asijakalia kwa furaha hii, kwa sababu sisi ndio kabila pekee ambalo tukifurahi tunalia, na ndio kabila pekee ambalo tukiona hata msiba tuna uwezo wa kulia hata kama hatujui nani amekufa. Mheshimiwa Rais, huwa tunalia baadaye tunauliza nani amekufa hapa. Niombe kwa heshima, mtu ambaye uliwahi kumpa kipande cha Mbeya anaifahamu, sasa ni mwenyeji wetu hapa tulipo, mwanafalsafa Albert Chalamila, karibu kwa ajili ya neno lako, baadaye tutapata burudani. Makofi mengi sana anapokuja kuwa mkoa Albert Chalamila, tumpigie makofi kiongozi wetu. Asante.